Tuvuka upande wa pili. Dau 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 papa. Dau. Wewe unajua dau wewe? Wewe unajua dau? Dau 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 dau. Mimi ndo niliiba dau. Hakuna aliyeniona. Usinidanganye, hakuna aliyeniona. Dau. Alafu dau nikalichanga kuni dau nikamsha mama samaki kule.
Nilisemaje mimi? Mambo si ndio haya sasa?
Dau baba dau. Eh? Eh? Dau. Dau dau.
Jamani, tumependeza. Wewe wapi?
Ah, jamani.
Ah, mambo popo, hali vipi?
Salama, nashukuru.
Poa.
Na nyinyi?
Nashukuru. Sawa.
Ghafla jamani.
Mwenzangu. Ah, Joshua.
Sara. Huyu kuna siku alinitibua.
Eh?
Yalisha.
Eh?
Ni sawa wenyewe, I was just kidding.
Anyway, Joshua, tulikuwa tunamwomba Josephine dakika 5 tu.
Eh. Sawa. Wacha mimi nitawasubiria hapo.
Eh,
Aya, asante. Josephine, pole kwa ghafla.
naam. Haina shida.
Lakini ni venye kuna kitu Sara ameniambia na imenikosesha amani, tukasema tukufuate. Kwa hiyo msikilize.
Sara jamani, mdogo wangu. Yaani yale maneno nadhani yaliisha kitambo tu.
Hapana, si hayo Josephine. Hebu msikilize mwanzo.
Yaani kuna mengine tena?
Wewe tena moto, hebu msikilize.
Ah, nakusikiza dadangu.
Kuna mzee alikuja pale kazini kwetu, nikimpea oda yake nikaona picha yako na mamako.
Mzee.
Eh, mzee.
Hebu ngoja. Sara, unamjua vizuri sana mamangu. Hivi uko sure yule mama uliyemwona kwa picha alikuwa mamangu?
Eh, najua mamako na hiyo picha ilikuwa yako na mamako.
Sorry. Na
Mimi hivi nikiwa hivi mkubwa?
Eh?
lakini hata hivyo si kuna hiyo picha.
Ah, mdogo.
Hebu muonyeshe picha ya huo mzee.
Eh, ngoja nikuonyeshe hiyo picha.
Maana kama huo mzee simjui kabisa. Wala kumuona simjui.
Huyu ndio mzee yuko na picha ya mamangu mimi?
Eh?
Sawa, Sara, fanya hivi. Unaona hii picha? Nitumie kwa simu yangu tafadhali.
Haya, sawa, nitakutumia.
Haya.
Josephine, naona hata una safari dadangu. Si ni Mungu tu amefanya tumekupata yake.
Ndio hivyo, ndio maana nawapenda sana wadogo wangu.
Anyway, wewe enda salama, fika salama, tunakuombea Mungu. Ila tunakuombea Mungu siku ni maneno kubwa.
Sawa, asanteni.
Haya. Hapo tutuambie ukifika basi.
Ah, Sara wewe.
Safari njema.
Haya.
Haya, poa Joshua.
Ah, sawa. Hey. Are you okay?
Yeah.
Ah, bamkwe.
Shikamoo.
Marhaba.
Unaendeleaje na hali?
Mimi nashukuru sana.
Habari za masiku mama. Shikamoo.
Jambo Joshua, marhaba.
Nashukuru. Ah?
Mwanangu. Karibuni.
Asante.
Karibuni mgeni. Mwanangu, ni wewe huyu.
Mashallah.
Za masiku.
Salama baba.
Karibuni.
Asante.
Hii ni furaha leo iliyoje hii.
Kaeni. Mama.
Haya bamkwe.
Kidogo. Kidogo.
Jamani, leo mnaona mmetupatia. Yaani mmeamua mtupatie ile mnahitaji kwa kile kikwenu kule.
Inaitwa saprende.
Jamani, hii ni zawadi yetu kwenu wazazi wangu.
Asante. Mwanangu Joshua.
Sawa mama, hii ndio tumeona mama mta baadaye.
Mama usitoe hapo, utatoa huko ndani.
Mama wewe nawe basi haraka nawe.
Haya baba. Sisi tunashukuru. Wajua ni muda mrefu tumeomba nafasi huko kazini ndio kaanza kufika hapa, kwa sababu wajua hizi kazi za kuajiriwa nazo ni hivyo.
Mmefanya jambo la busara kabisa. Mimi nimeshukuru sana kuwaona. Yaani sijui niseme nini maana nimefurahi. Nimefurahi sana.
Nashukuru.
Naona pia umefurahi kweli babangu. Acha niko huko ndani.
Haya mwanangu.
Ah, sawa. Nini no?
Bwana, siku hizi nashukuru.
Oh, mzee, karibu.
Asante. Habari ya
Njema. Kuhudumiaje leo?
Leo hata sihitaji huduma, ila tu nahitaji msaada.
Usaidizi gani huo mzee?
Kuna yule msichana alinihudumia juzi hapa. Yuko kweli?
Kwa sasa hajafika, lakini masaa yake ndio haya. Kwani kuna shida?
La hasha, hakuna shida.
Na mnanionaje?
Na umependeza kweli, umependeza kweli.
Nimependeza?
Sasa mimi yangu navaa kama tunaenda mjini.
Ah, Samuel. Si ungevaa sahi kuna wageni.
Eh? Yangu ile ni maalum. Nataka nipendeze nami.
Ah. Jamani.
Eh?
Sasa hali hii sasa Samuel na kuna wageni nawe.
Mama, mimi nashukuru kwa kutukaribisha na pokeeni kazawadi kadogo ambayo tumewaletea, ambao wakati mwingine tukija basi itakuwa zawadi kubwa.
Hata haya si madogo bwana Joshua.
Tumefurahi sana.
Tumefurahi sana.
Kweli.
Eh?
Umeenda wapi? Nimekutafuta sana.
Nilikuwa nimeenda kuangalia rafiki yangu Susan, lakini nikamkosa, nikasema nirudi niketi tu hapa.
Unajua mambo yameanza kujipa.
Sikuelewi mama.
Joshua na lile limwanamke lake walisafiri.
Wakaenda wapi?
Hilo si la muhimu mwanangu, ila hivi karibuni mimi na Tony nataka tuende huko mjini.
Lakini mama, mniache na nani huku?
Lakini nini?
Mniache na nani peke yangu huku?
Bosi amefika?
Eh, bosi amefika.
Kwa shida. Nimechelewa.
Alafu kuna yule mzee amekuulizia.
Anataka nini?
Sijui. Amekuja na kukuulizia wewe.
Amesema anamtaka Sara.
Eh, amesema yule mwenye alimhudumia yule wakati mwingine ndio alikuwa hapa hiyo siku.
Ama anasema ni customer service ni mbaya.
Sijui. Lakini kulingana vile nimemuona ni kama yani kuna kitu namsumbua.
Okay, tutasikia nini anasema.
Na umechelewa kweli, sasa ni saa ngapi? Saa 6.
Ni basi nimechelewa.
Juzi nilipokuwa hapo ukinihudumia, nilikuona ulipoona hii picha ulizubaa sana. Unaweza kuwa unamfahamu huyu mama?
Hapana, simjui.
Tafadhali.
Simjui.
Please, nisaidie. Huyu mama ni mke wangu wa ndoa huyu, ambaye alinitoroka miaka mingi akiwa na mtoto wangu wa kike. Na kutoka wakati huo mpaka sasa hivi mimi nimekuwa nikihangaika tu, licha ya kuwa nina mali nyingi, maisha kwangu sioni maana bila Josephine.
Joshua alinipatia pesa nyingi. Naweza nikaenda mjini na nikarudi kijijini.
Lakini mama, yule mwanamke atanitesea mwanangu. Ni vizuri mimi ningelikuwa pale nikuwe na nyinyi mama.
Usijali, haezi mtesa nikiwa pale. Nina jambo muhimu sana nataka kwenda kutekeleza.
Jambo lipi mama?
Mimi nikiwa kule nao toke kijijini watupate pale, yule mwanamke ataanza kununa, aanze kukasirika, waanze vita, mwisho abebe virago vyake aende.
Ah, kama wewe ndo mpango wako mama. Mimi nimekuunga 100 kwa 100. Kama niyo hata sasa hii twende nikakusaidia kupaka.
Tumetoka naye kijiji kimoja na najua Josephine pia.
Josephine huyu mmoja, Josephine.
Eh, Josephine.
Naweza mpata Josephine?
Kwa sasa huwezi mpata. Yeye na bwanake walienda kijijini kusalimia wazazi wake. Lakini najua mahali Josephine anaishi.
Unaweza nionyesha?
Ukitoka hapa nje, ukiteremka kabla hujapiga hiyo kona ya kwanza, utaangalia building ya blue na white.
Naam.
Utaulizia hapo watu watakwambia mahali Josephine waishi.
Kweli kabisa?
Eh, kweli.
Kwani wewe huwezi nipeleka?
Sasa niko kwa kazi.
Okay, nashukuru kwa msaada wako eh?
Sawa.
Nashukuru tu sana.
Mama Josephine.
Naam.
Hivi ni jambo gani ulilomweleza mwanao mpaka akawa akona haraka ya kurudi mjini?
Achana na hayo maneno.
Naachana hayo maneno vipi? Eh? Ina maana hainihusu ama?
Si hivyo mume wangu.
Basi mtakuwa kuna kitu mnanificha.
Hakuna.
Haya, sasa hizi.
Salama. Karibu bwana Sakaja.
Asante sana.
Karibu Sakaja.
Asante.
Mimi naingia ndani.
Umefika, karibu sana.
Ujio huu ni kuhusu ile swala dau yako.
Oh, ala. Naam. Ina maana dau langu limepatikana?
Mimi si nilikwambia kwamba mwizi wa dau lako tutamjua. Sasa ameshajulikana. Ni huyo kijana wa nani hapa nyuma hapa. Hapo nyuma ule
huyo mwembamba, oh, huyu mwembamba mwembamba.
Huyo.
Kwa hiyo
Sasa huyo ndo mwizi wa dau lako.
Sasa tunamfuata tuchukue dau ama unamaanishaje bwana?
Hapana.
No.
Dau aliiba na akaenda kupasua kuni akauzia huyu mama samaki hapa nyuma.
Sasa hapa bwana Sakaja tunafanyaje?